Ujana ni moshi, ukivuka haurudi. Vijana wengi husahau msemo huu katika maisha yao ya kila siku, na kadri siku zinavyosonga mbele, mengi huchipuka na vijana wengi huendelea kuishi maisha ya kukopa. Kutokana na utafiti uliofanywa na shirika la Geopol Care, vijana wa umri kati ya miaka 18 na 5 humu nchini hutumia nusu ya kipato chao katika matumizi ya kibinafsi, kusafiri na anasa. Katika karne hii ni asilimia ndogo sana ya vijana wanaoweka hazina ya kipato chao. Kwa wengi wao, matumizi huzidi kiwango cha vipato vyao. Wallace ni mwanafunzi katika shule moja mjini Machakos na anaeleza kuwa akiwa mdogo alikuwa anahifadhi pesa kiwango fulani ikilinganishwa na anavyofanya sasa.
So about kusave, mimi nikiwa mdogo nilikuwa na save. Hiyo time at least economy ilikuwa better than now. Lakini siku hizi venye nimegrow, expense nazo pia zimegrow. So unapata kusave imekuwa ngumu kidogo. Yeah, like.
Katika mazungumzo na mshauri wa kifedha Ida Wanjiku, anasema kuwa wazazi wengi hukosa kuchukua nafasi ya kutoa mafunzo kwa watoto wao, haswa wakiwa wachanga.
Different. So the way they grew up is very different from the current generation. And sometimes we don't know how to be a bit strict with our children to show them how to make the money. We haven't taught them how to fish. We just give them the fish. So that in a way doesn't help any young person growing. But there is so much hope.
Ida Wanjiku anaongezea kuwa kizazi kilichopo kimekosa maarifa ya kifedha, hali ambayo imesababisha hali duni ya matumizi ya fedha miongoni mwa vijana.
When you get to a point when you think your finances, you're unable to do it by yourself, please, by all means, seek a financial consultant to work with you, not to tell you what to do, but to work with you, where you are at, where you're going. But you find one that tells you, buy this policy or do this without working with you and your needs, by all means, run. Yes, you need a financial consultant who works with you where you are at and gives you solid advice that helps you as well and maps out your tomorrow.
Kuzuka kwa michezo ya bahati nasibu almaarufu kamari vilevile ni miongoni mwa njia ambazo zinasemekana kupoteza pesa miongoni mwa vijana. Na hata iwapo watabahatika kushinda katika kamari, wanapuuza kuhifadhi kipato hicho kwenye benki. Kutokana na hali ya uchumi nchini na kukosekana kwa ajira miongoni mwa vijana, kumewasababisha vijana wengi kujitosa katika madeni, haswa kukopa kupitia mitandaoni. Mukovu Kiendo ni mwanasheria hapa jijini Nairobi na anaelezea kuwa kuna baadhi ya vijana ambao hupata kipato kikubwa ila kuhifadhi ndiko balaa.
Youths are getting a lot of money, but then they are not spending it wisely. You find that a youth has made it big today but is poor tomorrow.
Hata hivyo, amewasisitiza vijana kuwa na maono ya baadaye.
You should be able to save some little amount which will help you in future.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Nairobi, mie ni Paul Kirobi.